Yeah. Nikizani leo nilala nikaota kitu ambacho nikajiuliza, mtu akishakufa je, anapokelewa na nani? Nikajiuliza nikaona mtu anapokufa je, anaelekea wapi? Kwa sababu tunajua mtu akishazaliwa huwa anakuja analia, lakini anaweza kutayarisha maisha mazuri ama maisha mabaya. Sasa mtu anayekufa anaenda wapi? Kweli anabaki duniani ama habaki duniani, anaenda mwingine mbingu ambao sisi hatujui. Ndio maana nilikuja hapa nikajiuliza, nikasema kwamba kitu ambacho naogopa kwenye hii dunia ni kufa. Ndio kitu kigumu na ni kitu ambacho naogopa katika hii dunia ni siku yangu ya kufa. Na wewe pia najua baba utakuwa unanifata, utakuwa unanisikiliza. Sisi wote ni wapitaji na sisi wote hatutaishi milele humu. Sisi wote tutakufa. Na wewe hapo ujue kama kuko siku utakufa. Hivi umeshajiuliza, wakishakufunika, wakishakuchimbia shimo, wanakutia mle ndani, unajua joto ambao utakutana nayo mle ndani? Ndugu yangu, kitu kigumu katika hii maisha ama kitu kibaya ni siku ya kufa, sababu hujui utaenda wapi. Na hawa wapumbavu wanaposema Mungu hayupo, ndugu yangu, ni heri uamini Mungu yupo, lakini uende umkute, kuliko kusema kwamba Mungu hayupo kisha uende na umkute. Ni heri uamini kwamba Mungu yupo, ila ukienda usimkute, itakuwa nimekusaidia sana. Lakini unaposema Mungu hayupo na kisha uende mbinguni mkute, nikizani ndugu yangu, utajiuliza katika hii dunia nini ambayo ulifanya, na utajikuta kama wewe ni mjinga ambaye katika hii dunia utakuwa wa kwanza ambaye amepatikana katika hii dunia, kwa sababu hata mashetani wanaamini kwamba Mungu yupo. Asante.